Sisi ambao tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Sila uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako wote mbinguni. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Be still for the reading.
Somo la kwanza ni somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 9. Roho zao wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulizaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao. Bali wao wenyewe wamo katika amani, kwa sababu hata ikiwa wanaadhibiwa, hata hivyo daraja lao limejaa kutokufa, na akiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili. Kama dhahabu katika tanuru walijaribiwa, walijaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama Naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kutumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema zina wateule wake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo la pili ni somo katika kitabu cha Warumi sura ya 6 aya ya 3 hadi aya ya 9. Amfahamu ya kuwa sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Bwana, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa ufufuko wake. Mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili na dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena. Ndilo neno la Bwana.
Eh? Iko na pengama. Uangalie. Iko na pengama pengama. Yeah.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawapakua kama vile mchungaji apakuavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watamjia na kumjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amina nawaambieni, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Injili ya Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, habari za leo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tunasanyika hapa siku ya leo kama tumejaa majonzi machoni petu kwa kumpoteza mwenzetu mwenda zake Sila. Tunapopoteza wapendwa wetu, mara nyingi tunakuwa na huzuni, mara nyingi tunakosa mwelekeo, mara nyingi hatujielewi. Na kama mnavyoelewa, ukiangalia jinsi ilivyoelezwa kuhusu mzee wetu, yeye ni mzaliwa wapi? Gongo kwa kuja Tanzania na saizi yako Marekani. Na ukiangalia vizuri, yeye alikuja katika nchi geni kwake na akaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mwalimu wa dini na kama katibu katika kanisa kwa mambo ya kimungu. Na yeye aliweza kuelekeza watu wengi kwa Mungu. Yeye aliweza kuelewa njia ya Mungu na aliweza kuelewa ya kwamba baada ya maisha haya kunayo maisha ambayo inatungojea.
Maisha katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tunapoombea na kuomboleza, lazima tuamini ya kwamba tunaombea roho ya huyu ndugu yetu. Lazima tuelewe ya kwamba sisi tuko safarini, sisi ni wasafiri, na maisha yetu yanatuelekeza kwenda kwa Mungu. Ndipo katika somo la kwanza tunaambiwa ya kwamba roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawakuza tena. Kwa Baba yetu kuna amani, kwa Baba yetu kuna furaha, kwa Baba yetu kuna kucheza na kufurahia mbele za malaika wake Mwenyezi Mungu. Na kila Mkristo na mtu wa Mungu ambaye anaelewa ya kwamba aliumbwa na Mwenyezi Mungu, anaelewa ya kwamba mimi niliumbwa na Mungu na sababu. Labda ukiulizwa swali, wewe nani alikuumba? Wewe kama mtu wa Mungu utajibu nani alikuumba? Mungu alikuumba. Na kwa nini Mungu alikuumba? Alikuumba umjue, umutumikie, na siku ya mwisho uweze kukuwa naye. Katika ule utumishi na upendo uweze kukuwa na huyu Mungu katika ufalme wa mbinguni. Na ndio sababu Kristo anatujia katika somo la Injili na kutuambia ya kwamba siku ya mwisho, siku ya hukumu, wakati mwana wa Mungu atakapoketi katika kiti cha enzi, ataketi na kuanza kuita mataifa. Mbele ya Mwenyezi Mungu hatuna ule upakuzi, lakini tutateuliwa na kupakuliwa kulingana na matendo ambayo tulitenda. Sababu Kristo anatuambia ni kazi za huruma, ushuhuda ambayo tumepeana, utumishi kwa mwanadamu ndio itaweza kutuingiza katika ufalme wa mbinguni. Nalikuwa na njaa, ukanipea chakula. Nalikuwa na kiu, ukanipea kinywaji au maji. Nalikuwa mgeni, ukanikaribisha. Nalikuwa gerezani, ukanitembelea. Nalikuwa hospitalini, ukanitembelea. Njoo karibu uurithi ufalme uliotengewa na Baba yangu. Njoo uingie uweze kukutana na Mungu ana kwa ana. Na naambia kwamba wale ambao wametengwa kama mbuzi wataambiwa, ondokeni kwangu ninyi ambao mlilaaniwa, kwa sababu hamukuelewa cha kufanya duniani. Kwa sababu nilipokuwa na njaa mlininyima chakula, nilipokuwa mgeni hamkunikaribisha. Mzee wetu alikaribishwa, mzee wetu alipewa chakula, mzee wetu na familia yake alivishwa, mzee wetu alipata makao na akakaa hapa mahali ambapo mifupa yake itaenda kupumzishwa. Mzee wetu alimjua Mungu na Mungu hangeacha mzee wetu aweze kutatizika na kuumia. Sisi lazima tutende matendo ya kawaida. Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni matendo ya huruma tu ya kawaida. Unaposaidia maskini chakula, hiyo umekosa kweli? Hujakosa, umekosea. Unapopatia mwenzako maji ya kunywa, umekosea. Unapoenda gerezani na unatembelea yule ambaye amefungwa, umekosa. Haya ndio matendo ya huruma ambayo tunaambiwa, that's the works of mercy. Kazi ambazo sisi lazima tuzifanye, na unapozifanya hizi kazi, basi Mwenyezi Mungu anakutukuza na kubariki nazo. Wengi wetu tumekuwa wageni, wengi wetu tumekuwa wafungwa wa dhambi, wengi wetu tumekuwa na shida nyingi, lakini Mungu ni mwenye huruma na Mungu huturudia kila wakati. Tunapoombea roho ya marehemu, tujiombee pia sisi wenyewe, tuelewe ya kwamba tuko safarini, na kila wakati unapoisha ya maisha, wakati mwingine chikumbushe, mimi ile siku Mungu ataniita nitafanana namna gani? Labda ningependa kuongea hii. Pata nafasi.
Nione nitafanana namna gani siku ambayo nitafanya nini? Nitakufa. Wangapi wanaweza? Hakuna. Wengi wetu tukiambiwa uingie kwa jeneza ujipime, hauwezi. Wengi wetu tunalia kama watu wenye hatuna imani. Tuelewe kwamba bila njia ya jeneza, bila kaburi, hakuna uzima wapi? So lazima zote tufanye nini? Hakuna Mkristo ama mtu ambaye nishaona kama mapua yake inaangalia wapi. Kuna yeyote hapa kwenu? Mtazame mwenzako, mwangalie vizuri. Mapua yake angalia juu. Mapua inaangalia wapi? Inaangalia chini. Kwa sababu gani? Wewe mwanadamu ulitoka mavumbini, utarudi wapi? Na kwa sababu umetoka mavumbini, utarudi mavumbini, basi heshimu na kumtii Mungu wako, na Mungu wako atakuokoa siku ya nini? Ya mwisho. Siku ya hukumu, Mungu wako atafanya nini? Atakuokoa. Lala mpenzi, ulale salama, kazi uliyofanya hapa duniani, Mungu akubariki milele. Lala, lala mpenzi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tutasimama kwa sala. Sawa. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye utukufu na alikufa kwa ajili yetu, na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumuombee marehemu wetu Sila tunayemsindikiza katika safari yake ya mwisho na kumlaza kaburini. E Baba Mungu, twaomba umtakaze na matoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. E Bwana, twakuomba.
Imani yake uliyoyaanzisha katika ubatizo wake. Bwana, tunakuomba. Ee Baba Mungu, tunakuomba umtunze kwa mema yake yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake. Bwana, tunakuomba. Ee Baba Mungu, tunaomba uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wote wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu. Bwana, tunakuomba.
Kwa mema yao. Bwana, tunakuomba.
E Mungu Mwenyezi uliye makimbilia na nguvu yetu, tunakuomba umpokee mtumishi wako Sila katika ufalme wako, uifariji na kuibariki familia yake, kuelewa kwamba hii ni njia kila mmoja wetu tutakutana na mzee wetu katika siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Vipi? Uko mkazi?
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lako, kwa mafaa yetu na eklezia yako yote takatifu.
E Bwana, Twakuomba uwe karibu na mtumishi wako Sila, ambaye katika siku ya mazishi yako hii tunakutolea dhabihu ya upatanisho. Kama alikuwa na madoa ya dhambi ama alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako kusudi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Yafaa na ni haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba Mungu Mwenyezi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaozidikidika, kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tunafarijiwa kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waumini wako hauondolewi, ila unageuzwa tu. Nao makao ya hapa duniani yakisha bomolewa, tunapata makao ya milele ambayo hayaishi. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Tunakuomba uvitakafuse vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitoa mkate akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Divai twatolea igeuke damu ya mwanako.
Fumbo kuu la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu James na waklero wote. Umukumbuke marehemu mtumishi wako Sila uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Monika msimamizi wa parokia hii, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu wote daima na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifata mafundisho yake ya kimungu, tukiombea roho ya mwenda zake Sila, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana Yawe nanyi daima.
Iwe pia nawe.
Mupeane amani ya Bwana. Aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, mimi mtoto mkosefu, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu, usafi uwe moyoni mwangu.
Uzima wa milele, anayenikula atakuwa na uzima wa milele. Haleluya. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, nakuomba umjalie mtumishi wako Sila ambaye leo tunausindikiza mwili wake hapa duniani, atakazwe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake zote, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni na amani, misa imekwisha. Asante kwa Mungu. Kwa hivyo nitaomba tuketi, kuna maongezi mafupi na hotuba mfupi kuhusu mzee wetu. Naomba sote tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kabla sijakaribisha kwa kutuelekeza katika kipindi ambacho kinafuata, ningependa kwa njia ya kipekee kuwakaribisha pia wenzetu ambao tuko nao hapa, ambao ni wenyeji, waweze kuwapa pole. In a special way, may I kindly request, starting with the deacon, to say a word of pole to the family. Then we shall invite Father Deacon, right?
The Lord be with all of you. Thank you for allowing me to mourn with you the life of Sila today and also to celebrate his life. He was a faithful member of our parish, greatly appreciated seeing him every Sunday at church. And I'm sad that he is no longer with us, but I'm filled with joy seeing all of you here, the friends and the family, the support that you have for one another. You are bringing me great hope for our community here in Kansas City, for our parish, and I want to thank you and encourage you to continue moving on with that joy that you can provide for one another in Christ. Thank you.
I am Father Andres Moreno, and I am the pastor of St. Anthony's Church, where most of you come to the celebration of the Mass every Sunday. It is with a deep sorrow in my heart that we will not have this brother of ours with us, celebrating the sacrifice of the Mass every Sunday. It is also painful because we love, and the love is expressed in the prayers, the songs, the music, the rhythm you have in your heart and in your life. Thank you for all you do for this community of faith, for your brothers and sisters. Keep doing the best, not only for you, for God, but for all of us who through this participation at the altar in the holy sacrifice of the Mass, we all become one family in Christ. Thank you and God bless you.
Kwa Kiswahili tunasema asante kwa shemasi na padri ambao wameongea. Najua wengi mimi si mgeni sana na ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Padri Ian Kafuna, Natoka nchi ya Kenya. Mimi ni Mkenya. Na ukitaka kujua mimi ni Mkenya, unajua vile wanaimba Kiswahili. Jambo, jambo Kenya. Karibu, karibu kwetu, hakuna matata. Kwa hivyo sisi hatuna matata. Na we are very peaceful people. Sisi ni watu wa amani, na mzee wetu ni mzee wa amani. Tunamwombea aende na siku ya mwisho atakutana naye wapi? Mbinguni. Kwa hivyo nilikuwa nimekuja kutembelea marafiki zangu Marekani, na naishi katika parokia ya Malaika Mikael, St. Michael the Archangel, ambapo napeana hotuba ama huduma kidogo kwa hii karibu wiki 3 zimebaki, alafu mwezi wa 6 nitarudi kwetu. Mimi pia ni pasta kule nyumbani kwa parokia ambayo inaitwa Mtakatifu Petro ama St. Peter's Catholic Church Mumias. Natoka katika jimbo la Kakamega, Kenya. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee ningependa, hii yote ni baraka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ni mgeni, mzee pia alikuwa mgeni. Sasa sisi wageni tumepatana hapa na tunazikana. Hiyo si jambo mzuri. Yeah, mimi nimekuja kama mgeni na nikapigiwa simu na padri Deyo akiniambia, Father, saidia hii familia. Na pia familia akasema, Father, tusaidie. Alafu shemasi akajitokeza akasema, Father, mimi nitakuwa shofa wako. Mimi nitakuja nikuchukue kwa parokia, nikupeleke penye misa itakuwa, alafu nikurudishe. Alafu padri ambaye naishi naye nikamwomba akasema, Father, na baraka zangu zote nenda ukawasaidie. So tunasema asante. Tunaposherehekea maisha ya mzee, kwa niaba ya familia naambia poleni, hii ni njia yetu. Yale ambayo mzee alipanda kwenu muyatimize. Kama unataka ukuwe na kijana mzuri wa familia ama msichana mzuri wa familia, basi wewe kama baba ama mama anza kumtengeneza kama angali mdogo. And if you want to be a good son and father in future, learn from your father. Learn the good morals. So nyinyi familia, mzee amefanya kazi yake. Mzee amewatoa mbali, amewafikisha mahali ambapo mlipo. Mjilinde, mubaki kuwa kitu kimoja, mupende Mungu, mupende kazi yenye mzee amewaachia na muendelee kujichenga. Msiache Mungu hata mara moja nyuma. Saa hizi najua nyinyi sasa ni mayatima. Mama alienda na mzee amefanya nini? Ameenda. Kwa hivyo jipeni nguvu na Mungu atawalinda. Mimi kibinafsi nitaendelea kuwaombea, hata nikirudi kwetu nitaendelea kuwaombea, kwa sababu hii imekuwa mazishi yangu ya kwanza Marekani. Nasema ni baraka za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha mwenye atatuelekeza kwa kipindi ambacho kinafuata, alafu atatuambia Father nini utafanya. Utanielekeza kila kitu. Mimi ni mgeni. Asante.
Lolo, nimesimama hapa leo kama mwakilishi wa jamaa wa kuambia maisha ya bwana mkubwa, pia kama vile mzee wetu wa jamaa. Jamaa la Basimukinje, nyumba ya Ombelwa, mlango wa Shimimbo. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina ifuatayo: Sila Lulinda George. Baba mzazi aliitwa Daniel Lulinda Ombelwa, nyumba ya Mimbo. Mama mzazi aliitwa Abendeki Neome wa jamaa la Basimukinje, nyumba ya Bashibilimba. Marehemu alizaliwa tarehe 17 mwezi wa kwanza Mwaka wa 1947 Pakalinga Baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Masomo ya mzee: alisoma shule la msingi Kuepe Ngagara, Bujumbura, Burundi. Alisoma shule ya sekondari ku Institut Rwakabuba Singa, kwa sasa inaitwa Institut de Baraka, mwaka wa 1961 mpaka mwaka wa 1964. Kuoa. Marehemu alioa mke wa kwanza ambaye ameisha fariki, alifariki hapa hapa Marekani, sorry, nyumbani. Alikuwa anaitwa kwa jina la Louise Tabu, mtoto wa Washilocha, nyumba ya Iluta. Alizaa naye watoto 4. Baadaye marehemu akaoa mke mwingine ambaye naye ameisha fariki. Huyu ndio alifariki hapa. Alikuwa anaitwa kwa jina la Abwe Asumani, mtoto wa Bashere pale Baraka. Alizaa naye watoto 9. Jumla ya watoto aliowazaa ni 13, wanaume 11, wanawake 2. Watoto walio hai ni 10, watoto waliofariki ni 3. Idadi ya wajukuu ni 36, idadi ya vijukuu ni 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi alizozifanya mwaka wa 1968 mpaka mwaka wa 1969 alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Ebe Malinde Pabaraka pale kwetu DRC. Mwaka wa 1969 mpaka mwaka wa 1975 alikuwa mwalimu wa shule la msingi Ebe Kuiserero Baraka pale kwetu Wasili DRC. Mwaka wa 1975 mpaka mwaka wa 1979 alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Epe Mama Yemo Pabaraka DRC. Mwaka wa 1980 mpaka mwaka wa 1996 alikuwa katibu mkuu wa parokia ya Baraka kanisa la Katoliki pale Baraka DRC. Mwaka wa 1982 mpaka mwaka wa 1984 alikuwa katibu mkuu wa timu ya mpira wa miguu FC Flambeau du Zaire pa Baraka DRC. Mwaka wa 1985 mpaka mwaka wa 1987 alikuwa meneja au jera wa uwanja wa mpira Stade Maendeleo pa Baraka. Mwaka wa 1996 mpaka 2005 alikuwa animateur wa shirika la Christian Outreach kitengo cha mazingira kambini Nyarugusu. Mwaka wa 1996 mpaka 2016 alikuwa katibu mkuu wa kanisa Katoliki kambini Nyarugusu, Tanzania. Mwaka wa 2018 na 2023 alikuwa katibu mkuu wa Emo ya Mbondo, Kansas City, Missouri, hapa Marekani. Magonjwa. Marehemu alikuwa hana magonjwa yoyote. Ili siku ya pili tarehe 25 mwezi wa 4 2003 jioni alitoka nyumbani kwenda sokoni akiwa anaendesha baskeli, ndipo alipogongwa na gari hadi akapelekwa hospitali akiwa mautiuti. Ilipofika tarehe 27 Mwezi wa 4 2003 na saa 7 mchana marehemu akatuacha. Na marehemu aliishi hapa duniani miaka 76. Napenda kuwapa mwanga kidogo, maana habari za marehemu zinasemekana tofauti tofauti. Marehemu hakukuwa kwenye baskeli. Marehemu alikuwa sokoni. Baada alipotoka, kuna gari mbili ambazo ziligongana. Yeye alikuwa kwenye eneo la soko. Sasa baada ya kugongana, ule ambaye aligongana akapenya, alikuwa amelewa, ni mzungu. Basi akaenda kumpitua marehemu na marehemu akaaga dunia. Maana watu wengi wanasikia labda alikuwa kwenye baskeli, labda alikuwa hivyo. Hapana. Sisi jamaa tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Tunapenda kuambia watu wote ambao wako hapa ya kwamba sisi hatutasema mtu fulani ambao aliua baba yetu ama ndugu yetu. Ni Mungu alimpenda na lazima alipema. Bwana Yesu asifiwe.
Ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa kwa ishara hii. Pumzike kwa amani.
Ni baba.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, uyasamehe makosa yetu kama tunavyotusamehe wakosa yetu, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nendeni na amani. Baada ya mazishi ya mzee wetu Sila imekwisha. Nendeni na poleni.
Ali nale mwikambo lalo ubwira benwa myomo longe
Miomo miwe chilunge ele nibo mwendele ikanya isibyatenda mbucho hano obenu bosi bomato o malembo na malembo na ile ayenu miolwa ijutuli chao no mwechi na vivyo vivyo iasili ababondo tangia a na tuendelee na abo asili tobe na emo ya benebe na shi eta nibo mbino bikyanga bitole nabyo nkama bamalisha ibe I love you tetelose ama mbino bibamalisha to inde lwendo toye osola maji kidogo hali kanisa benenene hali kanisa benenene iyale fasi tusisole maji na benembo mango sale naniya ifatana na batangole abakeni banji ingela mikwe chilongo bale ekwanza bakeni banji ingela bapate nafasi chiyana etu bene mboka bola chila fasi chisisikale na leka mamima mima jutude bana bambuka mikwe chilongo asanti manga na abecha benenu.
nimutaki mwengerecha.
Oya, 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 lupige. Oya, oya, lupige, lupige. Lupige, lupige. Oya, oya, piga, piga, lupige. Dramele unaenda wapi? Dramele unakimbia? Dramele waya ole. Dramele waya ole. Wango. Dramele waya ole, Dramele. Wachoka.